Asanteni sana wapendwa wote ambao watanisikiza katika video hii. Ni mara yangu ya kwanza kutoa video hii. Wengi sana hawajaniona, lakini niko na channel pale YouTube ambayo inaitwa George Koome, Mwalimu George Koome, iko pale YouTube. Subscribe, like, hata ukitaka comment sawa sawa. Nimeweza kutoa hii video ili kuweza kuonyesha watu ukweli iliyoko sasa. Injili ambayo tunafaa tuihubiri ni gani? Wapendwa wa Mungu, tumepotezwa, wachungaji wamekuwa wengi duniani, saa hii tunateseka, na kweli kweli nawaambia ukweli wote kwamba hatuna kitu kingine ila ni kukuwa na ujumbe wa kweli. Sasa hizi unaona sasa tuko katika uchaguzi, huyu Raila Ruto, Raila Ruto. Unaona? Ni nini ambacho kitaweza kutupatia utofauti? Ni kusimama na Mungu na kujua njia ya kweli ya Mungu. Nataka nisome kitabu kimoja hapa katika Biblia ambacho kitatuonyesha mwelekeo ambao tunafaa kuufanya. Unaona? Nasikitika sana kuona vile ambavyo dunia inasonga na watu hawataki kujitambua, wachungaji hawataki kusema kweli, na kweli hiyo iwaweke katika nuru. Kuna nuru ambayo tuko nayo wapendwa, lakini tumenyimwa kujua kweli. Manabii wa siku zile wakifufuka siku za leo wataanza kupigana sisi, sababu hatuna ile kweli waliotuachia. Biblia iliachwa inene, lakini siku za leo wamekuwa na vitu ambazo tunaita dogma. Wameweka dogma za uongo ili tuweze kuzirejelea. Haturejelei Biblia, haturejelei mambo za Mungu. Si ndio unaona dunia sasa iko katika chaos. It is in a total chaos. Please wapendwa, hata Biblia ambayo nataka kusoma hapa imekataa, lakini kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 2:3 kuhusu kufunuliwa yule mtu wa kuasi ambaye kazi yake ni kukaa kanisani akijionyesha kana kwamba yeye ni Mungu. Huyu kuna mambo ambayo tunafaa tufunuliwe tujue kuhusu huyu mtu wa kuasi, ambaye tukiangalia vyema katika Biblia ni Baba Mtakatifu, lakini hatuwezi kumsema kwa sasa, maana lazima tukuwe na vitu za kurejelea. Kwa hivyo wapendwa, tusome Biblia peke yake. Acha kuacha kutafuta pesa. Pesa siku za leo haziwezi kusaidia. Huwezi saidika na mali ulizo nazo kwa sasa. Huwezi saidika na bibi. Huwezi saidika, actually sijui ni nini anaweza kusaidia. Biblia tu. Acha hizo vitu zingine zote, raha za dunia haziwezi kusaidia kwa siku za leo. Kwa hivyo wapendwa, tusome Biblia sana. Hapa kwa hii channel nitakuwa nikifundisha mawili matatu kwa muda tutakapokuwa tukiendelea hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi ni wenu bado, tutakuwa pamoja hadi tamati. Asanteni sana, asante sana, asante sana. As you subscribe to the channel, may God bless you, may God do you good. Thank you.